Maalum kabisa ninataka niongee na Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake, hasa zaidi waweze kutusaidia sisi wakulima, na kipekee kabisa niongee kuhusu wakulima wa korosho. Mheshimiwa Spika, ukifika Mtwara, maeneo yote ambayo utapita wananchi wa kule wanalima korosho, lakini kwa bahati mbaya kabisa ukilinganisha maisha yao halisi na sifa tunazopeana hapa ndani bungeni kwamba wananchi wa Mtwara una Lindi pengine wa kusini kwa ujumla ni wakulima wa korosho, wanaongeza pato kwenye mapato ya nchi yetu, hawafanani kabisa na hicho tunachokisema. Wanaonufaika Mheshimiwa ni wasimamizi au wa ushirika au wasimamizi wa bodi ya korosho au wasimamizi wa vyama vikuu vya wanaosimamia manunuzi, lakini wakulima kama wakulima hawanufaiki. Mheshimiwa Waziri, nilimpa taarifa na nimeweka mchango wangu pia kwenye maandishi na Mheshimiwa Naibu Waziri pia kwamba kuna ubadhirifu mkubwa sana umefanyika ndani ya bodi ya korosho. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho, ndio maana wabunge wote hapa wanaotokea maeneo haya wamelalamika. Tunaomba ukafanywe ukaguzi pale ndani, kuna pesa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 zimetumika nje ya utaratibu kabisa. Na tunamwambia hapa Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anamaliza na kuwind up hapa tueleze hatua anazochukua dhidi ya mkurugenzi huyu kwa haraka, kwa sababu vinginevyo sisi tunakwenda nyumbani kufanya mikutano na wananchi wetu na tutakwenda kueleza kwamba waziri anamlinda na kumtetea mkurugenzi wa bodi ya korosho kwa sababu labda ana maslahi binafsi na yeye, lakini sisi hatusaidii. Mtu mwingine Mheshimiwa Spika ni meneja wa chama kikuu cha msingi cha Mtwara ambaye ni meneja wa MAMCU. Mheshimiwa Naibu Waziri anamfahamu, naye ni mmoja ya watu wanaonufaika sana na zao la korosho bila kuwa na shamba hata nusu heka nyumbani kwake. Na wenyewe tunaomba kabisa, na siku ya uchaguzi mkuu pale wakulima walimkataa, wakataka kabisa na kuandamana. Mheshimiwa Waziri mwenyewe alihusika kupiga simu akawaambia jambo hili tuhakikisha tunapata suluhisho siku chache zijazo. Sasa hivi mwezi mzima umepita, hakuna hatua yoyote aliyochukua Mheshimiwa Bashe, na yeye tunamuomba kama ana maslahi binafsi na huyu ndugu, basi amuondoe Mtwara ampeleke kwao Tabora akasaidie kwenye mazao mengine, kwenye korosho hawezi kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, jambo nyingine ni swala la masuala ya stakabadhi ghalani. Mheshimiwa Mlugu hapa jana ameongea kwa uchungu mkubwa kabisa swala la stakabadhi ghalani akiomba serikali iondoe mfumo huu. Mheshimiwa Bashe hapa alikuja akaongea mwenyewe ndani ya bunge hili, labda kama alikuwa ameamua kufanya utani na sisi wabunge kwamba mazao ya maeneo ya Dodoma, Songwe, Katavi wasitumie huu mfumo kwa sababu hawajajiandaa kutumia huu mfumo. Lakini sisi kwetu kwenye zao la korosho, mfumo wa stakabadhi ghalani ni sehemu ya ukombozi na uhai. Tunachotaka sisi kikubwa, mfumo huu uboreshwe na sio kuondoa, kwa sababu umekuwa ukiwasaidia wakulima. Lakini pia urasmishwe. Ukipata stakabadhi yako ya ghalani, kabla hujalipwa kwenye ghala lako, uweze kutumia stakabadhi kwenda nayo hata hospitali, na hospitali zikutambue, kwa sababu tuna hospitali za serikali, uweze kupata matibabu. Tuachane na hivyo vitu vingine. Mheshimiwa, kwenye hotuba yako pia uliotuwasilishia hapa umeongea kuhusu skimu, lakini mimi naweza kukuambia umeleta utani mkubwa kabisa kwenye masuala ya skimu. Umetaja skimu ya Mbemba alafu inaonyesha kwamba ina heka moja, na hii ni skimu ya serikali. Umetaja skimu ya Maparagwe yenye heka 450, lakini kijiji chenyewe cha Maparagwe hakifikii hata heka 30. Mheshimiwa, umetaja hapa skimu ya Liputu yenye heka 10, hizi ni skimu za serikali. Umetaja skimu ya Chingulungulu heka 5, ni uongo kwa sababu Chingulungulu hata shida ya maji ya kunywa kule ipo. Waambie wataalamu wako waende, hatuna hata maji ya kunywa, tuanze sasa kutoa maji mengine ya kumwagilia, hicho kitu hakuna. Umetaja skimu ya Ndanda yenye heka 350, heka zinazotumiwa pale hazizidi heka 30, na wananchi wamekuwa na migogoro kila siku. Tunataka sasa tujue serikali kama ilipeleka hapa pesa zimetumika namna gani kwa ajili ya watu hawa. Mheshimiwa, kuna swala hapa pia ambalo umelitaja na waheshimiwa wabunge wote hapo wamelichangia kuhusiana na swala la pembejeo ambazo zinakwenda kugawiwa sasa na mfumo wa serikali. Waheshimiwa wabunge wameshauri Kwamba serikali itafute pesa na ione namna sasa ya kulipa pembejeo hizi badala ya kwenda tena kuwakata wakulima ambao wamekuwa wanakatwa kila wakati, na sheria haiwezi kurudi nyuma. Kama mnataka kuanzisha utaratibu, zile pesa ambazo zilikatwa shilingi bilioni 210 kabla sheria haijabadilishwa ziko wapi? Zilitumika kufanya jambo gani? Kwa nini hizi zisitumike wakati huu na serikali sisi kuturudishia ili tuendelee kwenda mbele na tuweze kuongeza mavuno? Jambo mwingine mheshimiwa, hapa swala la TARI, wananchi wanakatwa shilingi 25 kwa ajili ya mfuko wa CBT, lakini wananchi pia wanakatwa shilingi 25 kwa ajili ya kupeleka kwenye vyuo vya utafiti. Tunataka serikali itueleze shilingi ngapi mpaka sasa zimepeleka kwenye utafiti. Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi hii, tunasubiri majibu.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Cecil Mwambe.